Suva. Haya, nafasi nyingine tena kwa Yanga, Juma Mahadhi. Juma jaza ndani ile. Chirwa, nafasi kwa Chirwa. Bonge la goli. Inagonga mwamba juu, mtambaa paja, inapita ndani na kucheka na nyavu. Obrey Chirwa anaiandikia Yanga goli la tatu la kwake la pili kwenye mchezo huu wa leo.
Na hili ni bao tamu mithili ya asali, moja kati ya mabao murua maridadi, goli zuri mno, kazi kubwa sana mashabiki wa Yanga wakianikiza. Ilifanywa na Juma Hassan Mahadhi, kazi ngumu kweli kweli, akauweka mpira katika eneo sahihi, na Obrey Chola Chirwa hakuwa na ajizi. Tazama namna mpira wa kutupwa ukampita ama aliugonga, lakini Juma Mahadhi alitambaa na chaki akauweka. Chirwa naye akafanya kama anapiga hivi, anakuja unakwenda kugonga basela ya juu na rejea kimiani. Moja kati ya magoli mazuri, yameonyesha ustadi mkubwa wa mfungaji.
Mapema tu nilikwisha kusema Yanga akipata utelezi au ganda la ndizi.
Wamekuwa wakijilinda.
Suva. Kesi jaza ndani kwa lango la timu ya Kiluvya huku. Hat-trick! Hat-trick inapatikana kwenye uwanja wa Uhuru. Obrey Chirwa. Obrey Chirwa anamalizia kiwepesi, kilaini, goalkeeper asijue la kufanya. Yanga goli 4. Obrey Chirwa, ule mpira wa kwake bado hujaisha baba, subiri kwanza uishe 90.
Na hii ni hat-trick takatifu kwa maana ya kusema magoli ambayo yamefungwa kwa ufundi mkubwa, makosa ya mlinzi Obrey Chola Chirwa. Mpira tena unakwenda kugonga katika basela na unakwenda katika wavu wa juu, alafu unagonga wavu wa chini, huku mara nyingi kuku anatagia mayai yake. Goli moja maridadi kweli kweli, hat-trick takatifu namna hii inatisha.
Kuna yenye dhambi.
Kwa maana ya namna ambavyo magoli yamefungwa, yamefungwa kiuske Vika na anacheza kwa kujiamini sana. Kwa hiyo lazima amekuwa na madoido, wakiamini tayari wamekuwa na mtaji mkubwa wa mabao, na kwa dakika zilizosalia
Ingiza nafasi nzuri ile sasa kwa Kiluvya. Kutana na Abusu. Mashabiki wenyewe kuna jina wanamuita. Akilisikia anaweza akapiga mtu, lakini la kumsifia. Kesi Suva, Justin Zulu. Zulu Suva. Chirwa ameyomba ndani. Chirwa! Hat-trick na robo.
Naam. Na huyo ndio Obrey Chola Chirwa.